Yes, wananchi wa Tanzania, watu wa Tanzania, kwa majina mimi naitwa William Jahome. Mimi ndio nitakuwa mwalimu wenu wa maandamano. So maandamano yenu ya jana ilikuwa poa, lakini kuna sehemu zingine mnafaa mrekebishe. So jana niliangalia, nilikuwa kwa live, nilikuwa naona nini inaendelea Tanzania. Kwa hizo town zote mlikuwa na maandamano, nilikuwa naangalia nini inaendelea. So jana niliona performance yenu haikuwa mbaya. So result yenu niko nayo. Niko na matokeo yenu. So matokeo yenu, kitu cha kwanza, turnout. Yaani vile mlitoka nje jana kwa maandamano, vile mlitoka nje kwa maandamano. Turnout ilikuwa 20%. Kwa sababu nikiangalia wananchi wa Tanzania na vile watu walitokelezea jana kwa maandamano, my friend, bado watu walikuwa wachache. Walikuwa wachache watu. Sasa inafaa watu wakitoka wanatoka wengi sana. Watanzania kuna watu wengi sana. So hapo kwa turnout ni 20%. Next time mtarekebisha. I hope next week mko na maandamano kubwa on Monday. So hapo mtarekebisha. Mwangalieni hapo kabisa. Hapo turnout. Siri ni numbers. Watu wa Tanzania mnanielewa? Siri ni numbers. Unanisikiza? Siri ni numbers. Alafu tukiangalia burning of property, vile mlichoma vitu. Vile mlichoma vitu hapo mlijaribu mazee. Mlijaribu. Vile mlichoma vitu hapo mmepata 30%, asilimia 30. Mlipata 30% jana. Vile mlichoma vitu, mlijaribu hapo. Hapo mlijaribu. Hapo tiki mlijaribu. So next time mkirudi hapo barabarani, mkirudi maandamano, najua ni next week Monday. Mkirudi maandamano, hakikisheni ya kwamba mmechoma vitu mingi sana. Mmechoma vitu mingi sana. Ndio huyu mama aende nyumbani. Haya, tukiangalia hapa vile mligongana na mapolisi, yani fighting back to police officers, vile mlikuwa mnawapiga, wanarusha, nyinyi pia mnawapiga. Hapo mlipata 30%. Hapo pia mlijaribu, mlipata 30%. Hapo penye vile mlipigana na mapolisi mlipata 30%. So ona penye mlifanya makosa hapo, fighting back to police officers, vile mlikuwa mnagongana na police officers, mahali mlifanya makosa. Ona penye wanajeshi walikuja na ile gari yao, alafu walikuwa wanaelekea penye mapolisi walikuwa, penye walikuwa wanarusha matear gas na risasi pale. Kama mngejua, wengine wangekaa mbele ya ile gari ya wanajeshi, alafu wanajeshi wasiende mbio, alafu wengine wanazunguka upande wa kulia. Ona penye zile magari zilikuwa, zile barabara ilikuwa ile barabara inatengenezwa on your right, eh? Wengine wangeenda, kuna kalori nyingine ilikuwa hapo, sijui ilikuwa brown, wengine wangeenda kando ya hiyo lori hivi, alafu mnazungusha wale mapolisi. Ndi mawe, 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 mawe. Wanajeshi wako nyuma. Sasa hakuna kitu wanaweza fanya. So hapo ndio mlifanya makosa. Vile wanajeshi walikuwa wanakuja hivi polepole, mnawazuia, wengine wanakaa mbele. Sasa mnajifanya mnaenda polepole nao, alafu wengine wanazunguka upande wa kulia ndio mpate wale mapolisi vizuri. Kwa sababu si mliona wakati wanajeshi walifika wakaacha kurusha risasi, wakaacha kurusha tear gas, hawawezi. So mngewazungusha, mmezunguka hivi mkawapata vizuri, mawe mawe mawe, wakimbie. Fighting back to police officers, hapo mlijaribu mazee 30% hapo. Haya, hapo kwa kuzuia watu wasipige kura, yani blocking people from voting, eh? Blocking people from voting, hapo mlipata 10%. Kwa nini nasema mlipata asilimia 10? Mlipata 10%. Kwa nini nasema hivyo? Unajua penye mahali ambapo watu walikuwa wanafanya maandamano, hizo matown, yani hizo jiji, Ndio hizo vituo vya kupiga kura ndio watu walifanya nini? Ndio watu walizuia wengine wasipige kura, alafu zikachomwa. Kazi nzuri hiyo. Lakini mkumbuke ya kwamba kuna sehemu zingine bado watu walikuwa wanapiga kura. Kama Bundu, huko Bundu watu walikuwa wanapiga kura, yani yuko risafu mashinani bado watu walikuwa wanaendelea kupiga kura, na hiyo haifai kabisa. Mkisema no reform no election, inafaa ikuwe hivyo. So hapo mlipata 10%. Hapo mlipata 10%. Kuna kituo hapa nani Samia Suluhu alienda akapiga kura. Hiyo kituo inaitwaje? Hiyo kituo inafaa mjue inaitwaje hiyo kituo. Muende hapo. Hiyo kituo ikuwe down. Down, ikuwe chini kabisa. Endeni kwa hiyo kituo ya kupiga kura, hiyo kituo cha kupiga kura ikuwe down. Mnasikia penye Samia Suluhu alipiga kura, nilimuona alipiga kura. So hapo kwa blocking people from voting, hapo mlipata 10% kwa sababu kuna sehemu mingi sana watu walipiga kura. Nimeona bado wanapiga kifua ati kuhesabu kura bado inaendelea. Hiyo inafaa istopishwe with immediate effect. Kuhesabu kura inafaa istopishwe with immediate effect. Na wananchi inafaa watafute hiyo tallying center iko wapi? Yaani penye wana ona, si kuna polling station, kuna hizo vituo za kupiga vituo vya kupiga kura. Hizo sehemu kura ikitoka pale. Sasa mahali ambapo returning officer, yule afisa mkubwa kwa hiyo nini, sijui mnaitwaje, district kama nini, penye anapeleka hizo nini, hizo mahesabu za kura inaitwa tallying center. Tafuteni tallying center, tafuteni tallying center. Hiyo mahesabu ya kura istopishwe immediately. So watu wa Tanzania, haya blocking roads hapo, kuzuia magari, yani kufunga barabara, blocking of roads, kufunga barabara. Vile mlifunga barabara jana mlipata 10%, 10%. Kwa sababu niliona sehemu mingi sana. Niliona sehemu mingi sana bado magari zilikuwa ziko kwa zilikuwa zinatembea yani, eh? Hali ilikuwa tu ya kawaida na haifai mazee. Mkisema no reform no election, inafaa inakuwa hivyo. So mimi nawaomba watu wa TZ, watu wa TZ, mkisema no reform no election, inafaa ikuwe hivyo. So nimeona mlijaribu sana, mlijaribu out of 100%, mlijaribu, by the way, mlijaribu. So tunataka next time, ona hizo vitu nimesoma. Nimeanza na turnout. Turnout vile watu watatoka kwenda maandamano. At least ikuwe 50% ya watu wa Tanzania. Burning of property at least ikuwe 70%. Alafu fighting back police officers. Hapo mimi nataka ikuwe 80% bwana. Hapo jamaa inafaa wapigwe. Wapigwe, kupigwa, kupigwa. Hakuna kubembeleza polisi huko Tanzania. Wapigwe. So unakumbuka vile wanapiganga watu pale kama Lissu anapelekwa kotini. Sasa hao jamaa wapigwe, magari zao wanyang'anywe. Magari unaendesha mpaka baharini. Kama we ni mtu wa Dar es Salaam, endesha hiyo gari mpaka baharini. Wache huko baharini. Mkifika pale baharini mnaisukuma inaingia kwa maji. Haya. Blocking people from voting. Hiyo nadhani imeisha, iliisha jana. Sasa hapo sisi hatutatumia next time. Blocking of roads, kufunga barabara. Kufunga barabara hapa next time nataka ikue 100 out of 100. Nataka ikue 100%, 100%. Yes, next time. So watu wa Tanzania mlijaribu, niliona mlijaribu. Dar es Salaam niliona watu walitokeza wengi, walitokelezea wengi, watu walitoka wengi sana Dar es Salaam. Arusha ilikuwa sawa. Dodoma ndio sikuona sana sana sana, lakini walikuwa wamejaribu. Alafu na Namanga watu walijaribu. Asanteni sana watu wa Tanzania, wa Kenya, watu wa Afrika, watu wa East Africa. Kwa majina mimi naitwa William Jahome. So watu wa Tanzania, mimi nitakuwa mwalimu wenu wa maandamano. Asanteni sana.
Niko kwa YouTube, enda pale kwa YouTube andika Jahome TV, utanipata hapo. Subscribe, watch hizo clips. Thank you,